Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, hujambo? Majina yangu ni mtumishi Andrew Mutuku, nikiwa na furaha kukukaribisha tupate kusikia neno la Mungu. Kuna mji unaoitwa Yerusalemu ambao ni mji ambapo ndipo hekalu la Sulemani kama vile linavyojulikana lilipojengwa. Na pale ukisoma katika Wafalme wa Kwanza 8 kuanzia mstari wa 41 hadi 43, kuna maombi mfalme wa Israeli alifanya kwa sababu ya lile jengo, na pana ukuta wa maombi au ukuta wa maombolezo, mahali ambapo watu huenda kuomba wakisimama wakielekea ule ukuta, na utapata kuna makaratasi huwa yamewekwa katika ule ukuta, na ni makaratasi ambayo huwa ni mtu ameenda kuomba na yale mambo alikuwa anaombea ameandika kwa ile karatasi, alafu anabandika kwa ule ukuta. Unaweza ukasema ni prayer items. Mtu ameandika kwa karatasi na ameweka katika ule ukuta. Hivyo mpendwa mpenzi wa Mungu, pale mahali, yani Yerusalemu imegawanywa mara mbili. Kuna ya magharibi ambayo ni Israeli yenyewe na kuna ya mashariki ambayo ni ya Wapalestino. Imegawanywa mara mbili kwa sababu gani? Kuna ukoo ama uzao wa Isaka kupitia Ibrahimu na mkewe Sara, na kuna uzao wa Ishmaeli kupitia Ibrahimu na mjakazi wa Sara aliyeitwa Ajiri. Kwa hivyo hawa wawili, Israeli na Wapalestino, kila mmoja huwa anasema ako na haki kuhusu mji wa Yerusalemu, maana wote ni uzao wa Ibrahimu. Lakini mpendwa mpenzi wa Mungu, yule ambaye ni mwana halali wa Ibrahimu ni Isaka. Sitaki tuingililie huko sana, tutakuja kuongelelea hayo mambo siku nyingine. Siku ya leo nahitaji tuongelelee ule mji. Na ukisoma katika Luka 19 mstari wa 42, Luka 19 mstari wa 42, maandiko yanasema namna hii. Tuanzie 41. Alipofika karibu, aliuona mji akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. 43. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. 44. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Mpendwa mpenzi wa Mungu, huyu ni Kristo. Hii ni akielekea Pasaka, akielekea kusulubiwa, anafika mahali, na kwa sababu Yerusalemu ni mji ambao huko wa kipekee, ukiwa upande fulani utauona ukiwa peke yake. Kwa hivyo kabla hajaingia malango, Biblia inasema alipofika karibu aliuona mji. Kwa hivyo hakuwa ndani ya ule mji, aliuona akiwa mahali akiuelekea, na Biblia inasema aliulilia. Si mara ya kwanza Kristo kulia, maana tukiangalia pia nyakati za Lazaro Kule Bethania, ndugu yake kina Martha na Mariamu. Biblia inasema katika Yohana Mtakatifu 11:35, Yesu akalia. Alilia kwa sababu gani? Alilia huko kabla hajamfufua Lazaro, lakini aliangalia dada zake jinsi walivyo na huzuni, na hata Wayahudi pia jinsi walivyo na huzuni, na hata ikafikia dada mmoja wa Lazaro anamuuliza, ungelikuwa hapa Bwana, ndugu yetu hangekufa. Kwa hivyo si mara ya kwanza Kristo kulia, lakini pale anaulilia ule mji ambao ni mji wa Yerusalemu. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, ukisoma Luka 13 mstari ni wa 34, 13 mstari ni wa 34, Biblia inasema, ama tuanze 31. Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama, leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. 33. Pamoja na hayo, imenipasa kushika njia yangu leo na kesho na kesho kutwa, kwa kuwa haimkini nabii aangamie nje ya Yerusalemu. 34. Haimkini, haimkini. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akapita, yani havuki mpaka nabii aangamie ndani ya Yerusalemu. Hawezi akaangamia nje ya Yerusalemu. 34. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe waliotumwa kwako, mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona kamwe, hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mpendwa, Yerusalemu, Yesu Kristo hajaongea kwa sababu ya Yerusalemu mara moja tu. Hapa tunaposoma Luka 19:42 anapoililia na kusema, we Yerusalemu, hujajua kujiliwa kwako. Lakini alikuwa ameongea kabla hapo katika Luka 13 anapoambiwa Herode anatamani kukuangamiza, lakini anasemaje? Haimkini nabii kuangamia nje ya Yerusalemu. Maana yake ni lazima ataangamia ndani ya Yerusalemu. Lakini ole wako wewe Yerusalemu, uangamizae manabii, uwauae hao wajao kwa jina la Bwana. 35 anasema, angalieni mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hiyo ni kumaanisha nini? Baada ya hapo hakurudi tena Yerusalemu hadi aliporudi nyakati hizo ambao walikuwa akishangilia siku ya mitende, walipokata matawi na kuweka katika njia, Kristo akiwa amepanda mwana kondoo. Na niyo hiyo hiyo siku Kristo alikuwa analilia ule mji, maana mji haukujua wakati wa kujiliwa kwake. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, nahitaji tusome Wafalme wa Pili 18, Wafalme wa Pili samani 8, Wafalme wa Pili 8:11. Maandiko anasema vipi? 8:11. Akamkazia macho hata akatahayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi. Huyu ni Elisha akiwa kule Dameski kwa sababu ya mfalme aliyeitwa Ben Hadadi. Na Ben Hadadi alikuwa hawezi Na kukatumanwa. Tuanze 7 usikie. Kisha Elisha akaenda Dameski, na Ben-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi. Akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa, amefika Dameski. Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake za kila kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia 40. Akaenda akasimama mbele yake akasema, mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Elisha akamwambia, enenda ukamwambie, bila shaka utapona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa. Utamfariji tu, lakini Bwana amenionyesha bila shaka atakufa. Na baada ya kuambiwa hayo maneno, sikiza 11, akamkazia macho hata akatahayari. Elisha akamkazia Hazaeli macho mpaka akashtuka. Akamuuliza Hazaeli akasema, bwana wangu analilia nini? Akajibu, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Anaambiwa kuhusu mambo yatakayokuja, kinachosababisha mtu wa Mungu Elisha aliye kwa sababu ya Hazaeli ni kwa sababu gani? Si kwa sababu mfalme Benhadadi atakufa, hapana, lakini ni kwa sababu Bwana amemuonyesha yeye atakuwa mfalme baada ya kifo cha Benhadadi, na kuna maovu atakayotenda watu wa Mungu. Ndivyo ilivyokuwa Yerusalemu. Bwana halii kwa sababu ya kipindi kilichoko. Bwana halii kwa sababu ya jinsi Yerusalemu ilivyo muda huo, lakini anaililia maana hiki kipindi ndicho cha kujiliwa kwa Israeli, hiki kipindi ndicho cha kuokolewa kwa Yerusalemu, hiki kipindi ndicho Bwana amekwisha kuachilia ukombozi juu ya Yerusalemu. Lakini Yerusalemu haelewi, Yerusalemu hafahamu. Kristo alikuja, ameshuka, amezaliwa Bethlehemu, amefanya kazi ya Mungu baba yake hapo hapo Yerusalemu, kiwango cha kuwaondoa hao waliokuwa wakiuza katika hekalu badala ya nyumba ya baba yetu Mungu kuitwa kuwa ni nyumba ya sala, nyumba ya maombi. Kumekuwa na mtu ama watu ambao wameibadilisha ikawa ni nyumba ya uchuuzi, ni nyumba ya biashara. Akawaondoa na kikoto hapo hapo Yerusalemu, akayanena makuu. Wao hawakujua kumbe huyu ndiye nabii, wakaungana na wakaamua kumwangamiza. Si yeye peke yake, maandiko anasema ole wako wewe Yerusalemu uangamizae manabii. Kwa hivyo ni kumaanisha kabla ya Yesu Kristo kuna wao waliangamia pale Yerusalemu. Yerusalemu haikujua kujiliwa kwake. Yerusalemu haikujua kumbe kama vifaranga, kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake awaweke katika mbawa, awapatie security, wasiliwe na mwewe, wasiliwe na mnyama yeyote. Ndivyo Kristo ameishi kukusanya Yerusalemu, lakini Yerusalemu haelewi, hata ajui wakati wa kujiliwa kwake. Tusome Kumbukumbu la Torati 32. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati. Wengine huwa wanaita Kumbukumbu la Sheria. Torati na sheria ni kitu kimoja. 32 mstari wa 29. Maandiko anasema namna hii, mpendwa. Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Yerusalemu ngalikuwa na akili, ujue kilicho sasa hivi Na ni yapi yanayofanyika sasa hivi, ili ujue mwisho wako ni wa namna gani. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, labda wewe uko kama Yerusalemu, ujumbe umekwisha kukujia, huduma umekwisha kuhudumiwa, ufunuo umekwisha kufunuliwa, ndoto za mpango na mapenzi ya Mungu zimesha kujilia wewe. Umefundishwa, umepewa ujumbe utokanao na Mungu. Manabii katika maisha yako wamekuwa wakikupatia ujumbe utokanao na Mungu. Je, umejua majira yako? Umejua kujiliwa kwako? Uko na akili kujua haya yanayokujilia leo, mwisho wako utakuwa namna gani? Ama kazi yako wewe ni kuangamiza manabii kama jinsi alivyokuwa Yerusalemu. Wewe ni kukataana na neno la Mungu, ni kukosa kuwa na ufahamu, ni kukosa kujua kile ambacho kinachofaa katika maisha yako. Mathayo 13 mstari wa 14, maandiko yanasema namna hii: na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa. Yerusalemu utasikia hautaelewa. Hata wewe mpendwa, mpenzi wa Mungu unayenisikiza kwa muda huu, jichunge usije ukawa kusikia utasikia, lakini ukose kuelewa. Utakuwa na kusikia manabii wakitamka habari njema ihubiriwe, uende kanisani kila Jumapili, kila Jumamosi, uende ushirika kila wakati wa ushirika, uwe katika maombi, uwe mahali pa unabii, uwe mahali huduma inahudumianwa, uwe mahali mafundisho yanafundishwa. Lakini kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Pendwa mpenzi wa Mungu, akaulilia mji, akalilia Yerusalemu, akashangaa, wewe Yerusalemu uuae manabii, uangamizae manabii, laiti ungejua saa ya kujiliwa kwako, laiti ungejua saa ya wokovu wako, laiti ungelijua hao wajao kwa jina la Bwana wamebeba nini. Je, wewe unaua manabii? Mpendwa mpenzi wa Mungu, kuua siku ya leo, amri 10 za Mungu, moja yasema usiue, naye Kristo anasema tulisikia habari ya tusiue, lakini amchukiae ndugu yake amekwisha kuua. Unachukia manabii, unachukia watu wa Mungu, unachukia hao wajao kwa jina la Bwana. Ukikosolewa kidogo unaitika kuwa wewe ndiye mnenaji wa kudhuru watu wa Mungu. Unawapiga vita kwa sababu umeonywa, unawahangaisha kwa sababu umeonywa, wasimamisha kutoa fungu la kumi, kutoa sadaka, kusimama na kazi ya Mungu, waacha hadi kwenda kanisani kwa sababu umeonywa, umepewa neno la unabii. Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi umejiliwa Yerusalemu? Mara ngapi hujaelewa? Luka Mtakatifu 19, pale pale tuliposoma, maandiko anasema alipofika karibu aliuona mji akaulilia, akaugua, akasononeka. Maana Yerusalemu ni mji wenye sifa. Yerusalemu ni mji ambao Mungu anahitaji ukafananishwe na Yerusalemu ijayo. Maana Ufunuo wa Yohana unasema kutakuwa na Yerusalemu mpya. Yerusalemu hii Mungu alihitaji iwe ndiyo first class, iwe katika laini ya kwanza kwa habari ya kupokea manabii, kupokea ujumbe, kupokea unabii, kupokea ufunuo, kupokea huduma, kusimama na Kristo katika mambo ya Injili, kusimama na manabii waliotangulia Kristo. Lakini Yerusalemu si hivyo. Yerusalemu inaua, Yerusalemu inamaliza. Herode yuko pale anakata kichwa Yohana Mbatizaji. Mafarisayo, Masadukayo, waandishi wako pale, wamezuia chochote kile kinachotokana na Mungu Baba cha mpango na mapenzi ya Mungu. Wamejawa na ubinafsi, wamesimama katika mlango, asiingie mtu wala wao wenyewe wasiingie. Akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, ungelijua yapasayo amani, yale ulio ndani yake Yerusalemu, yale ulio ndani yake mtu wa Mungu, yale ulio ndani yake wewe unayesikiza huu ujumbe, laiti ungelijua yapasayo amani katika maisha yako. Kile ulichokikumbatia sicho kikupasacho amani, lakini amani inatokana na mapenzi ya Mungu na mpango wa Mungu katika maisha yako, kumpokea Kristo, kuondokea mambo yasiyofaa, kuacha kupiga vita kanisa, kuacha kupiga vita manabii, kuacha kupiga vita unabii, kuacha kupiga vita huduma, kuacha kupiga vita hao watenda kazi ya Mungu, kuacha kupiga vita neno la Mungu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni yapi umejikumbatia siku ya leo ambayo Kristo akitazama anakulilia? Ujui ya kupasao amani, una akili, una ufahamu wa kujua ni yapi yatakayokujia pale mwisho. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Utakuwa hauna wokovu tena, hakuna amani ndani yako, maana yaliyopasa amani hukuyajua, hukuyafahamu, hukujiunganisha na Bwana wa amani, hukujiunganisha na mfalme wa amani. Ulimkataa, uliangamiza neno la Mungu lipasayo kukupatia amani, uliliangamiza. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma, watakuzungukia, utakuwa huna mahali waweza kutorokea. Watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Hiyo ni kumaanisha nini? Hautakuwa na mazao. Habari za kuwa na watoto ni uzao. Kwa hivyo chochote kile unachokifanya siku ya leo, mazao yake hayatapatikana, maana yule apeanaye amani ili uzao upatikane hatakuwemo, maana ulimkataa, ulipinga yapasayo amani. Hata kama ni biashara umeshikilia siku ya leo, mpendwa, mazao hautapata. Adui watakuzingira, maconmen, utaibiwa, bidhaa zitaharibika, kila kitu kitakuwa hakifai, hata utakosa kibali kwa makastoma na hao wapasao kununua vitu katika duka lako. Kwa sababu gani? Yapasao amani huku yajua, kujiliwa kwako huku kujua. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni wakati Kristo anakuita ubadilike kwa moyo na kwa mawazo, uyajue yapasao amani. Yapasao amani ni yapi? Ni hayo yatokanao na mfalme wa amani. Shika neno la Mungu, shika huduma, shika unabii, wacha kupuuza, wacha kujiona waweza. Bila Mungu wewe si kitu. Yohana Mtakatifu 12:38. Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi namna hii hiyo mbele yao, hawakumwamini, ili litimie lile neno la nabii Isaia alilosema, Bwana, ni nani aliyezisadiki habari zetu? Yerusalemu, o Yerusalemu, hukusadiki habari ya Bwana, hukusadiki hao wajao kwa jina la Bwana, hukusadiki huduma, hukusadiki maufunuo, hukusadiki mafundisho, hukusadiki sauti ya Mungu, hukuwasadiki hao waliotumwa kwa sababu ya maisha yako. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Bwana Yesu Asifiwe. Hiyo ni Isaia 53 mstari wa kwanza. Hayo maneno yanatimia huu wakati wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, unaishije? Ni wapi Kristo akitizama anakulilia? Maana huoni kesho yako, huoni mwisho wako, huyajui ni yapi. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, leo hii Yerusalemu yang'ang'aniwa na dini tatu: Ukristo, Uyahudi na Uislamu. Ni mambo Kristo aliyoyaona mbeleni, aliyaona kitambo. Aliona vita kwa sababu ya ule mji, aliona vita katika ulimwengu wa roho, akaona Yerusalemu ikija kuangamizwa. Ndivyo ilivyo siku ya leo, mpendwa. Shika sana neno la Mungu, shika sana ulicho nacho kinachopasa amani. Hicho ndicho kitakachokusaidia. Shika huduma, shika unabii, usiwapige vita, usiwaangamize watu wa Mungu. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, usijaribu, usijaribu. Luka Mtakatifu hapo tuliposoma 19, twende 13 mstari wa 34, maandiko anasema namna gani? E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauae manabii na kuwapiga kwa mawe, wewe unayepuuza ujumbe utokanao na Mungu. Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake. Mara ngapi umehudumiwa? Mara ngapi umeambiwa wacha njia hizi ulizo nazo? Kuna njia kwa mwanadamu ionekanayo kama ni njia nzuri, ni njia ya maana, lakini mwisho wake Biblia inasema ni njia za mauti, zinapanuka, zinakuwa nyingi. Njia moja itasababisha mauti kwa njia nyingi. Mpendwa, mpenzi wa Mungu, mara ngapi umeambiwa wacha hili? Mara ngapi umeambiwa Mungu anasema ni wewe unaofaa kusimama katika pengo fulani? Ni mara ngapi Mungu amejidhihirisha katika maisha yako kupitia ndoto, kupitia maono? Si lazima unenewe na nabii, si lazima unenewe na mtu wa Mungu, si lazima Mungu atume mtu kwako. Anaweza akajidhihirisha yeye mwenyewe kupitia Roho wake Mtakatifu katika ndoto, katika maono. Wewe mwenyewe ni yapi ambayo leo hii umegairi? Amejaribu kukukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka. Angalieni, mmeachiwa nyumba yenu, nami nawaambia hamtaniona tena kamwe. Mpendwa mpenzi wa Mungu, neno la Mungu laweza likakauka katika maisha yako. Waweza ukaacha kufunuliwa tena, waweza ukaacha kuhudumiwa tena. Mungu anaweza akakunyamazia wewe kwa sababu hukujua kujiliwa kwako, hukuelewa, hukufahamu likupasalo kufanya wewe mtu wa Mungu. Hamtaniona tena kamwe, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Waliposema amebarikiwa kwa ajaye kwa jina la Bwana, alikuwa ni Kristo juu ya punda, mwanapunda. Na huo wakati ndio Kristo anaulilia mji. Anasema hukujua kujiliwa, hukufahamu, hukuyajua majira. Mpendwa mpenzi wa Mungu, ni wakati wako wewe mwenyewe kuomba, kutubu na kujitakasa na kumwambia Mungu, nijulishe majira, nifahamishe, nipe kuelewa, nipe akili, fungua akili zangu. Kuna mahali katika Biblia maandiko yanasema Yesu Kristo akawafunua macho wapate kujua, wapate kuelewa, maana walikuwa hawajui. Luka Mtakatifu 24 mstari wa 44, maandiko anasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi. Ni wakati amefufuka sasa, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote.
Iliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. 45 Ndipo akawafunua akili zao wapate kuelewa na maandiko. Omba Mungu akufunue akili zako upate kujua kujiliwa kwako, mpendwa mpenzi wa Mungu, upate kuelewa muda wa kujiliwa kwako. Huduma uliohudumiwa muda fulani ililingana na jambo fulani ambalo lilipaswa kuwa katika maisha yako. Je, ulielewa? Je, ulijua? Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Alikuwa amewaeleza haya mambo, hawakujua. Sasa ndio wanafunguliwa macho, wanafunguliwa akili zao wapate kuelewa, na anawarudia tena polepole pole kama kwa mtoto, wapate kuelewa, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Inaanzia Yerusalemu, na hapo hapo Yerusalemu inafaa kuanzia. Huko huko ndiko Kristo alikoishi. Yeye ndiko alikofanya kazi ya Mungu Baba miaka 3.5. Lakini sasa hajui Yerusalemu, haelewi mpaka sasa. Atumiwe wengine waje wamwambie habari za toba na ondoleo la dhambi. Na aondoae dhambi aliishi hapo hapo Yerusalemu, alikuwa Yerusalemu, alihubiri katika hekalu, na hata aliwaambia katika hekalu, Roho wa Mungu amenipaka mafuta. Aliwasomea chuo gombo la Isaya, hawakuelewa, hawakufahamu. Mpendwa mpenzi wa Mungu, omba Mungu akufungue akili, akupatie ufahamu, ujue wakati wa kujiliwa kwako, ufahamu huduma, ufahamu unabii, ufahamu wajao kwako kwa neno la Bwana, wajao kwako kwa jina la Bwana, wajao kwako wakiwa na unabii. Akamlilia, akamtizama, akamkazia macho Hazaeli mtu wa Mungu Elisha, na akamlilia. Alipoulizwa analia kwa nini, akasema na yaona yajayo. Kwa hivyo mtu wa Mungu aliyaona yatakayofanyika katika Dameski. Haleluya, kupitia Hazaeli. Hazaeli angejua kujiliwa kwake, angeomba mtu wa Mungu, nijulishe, nifahamishe, nifanyeje, nitendeje ili hili jambo liniondoke, hili jambo uliloliona wewe mtu wa Mungu Elisha, habari ya vile ambavyo nitahangaisha watoto na wamama wajawazito, habari ya kuwapasua. Hazaeli nitafanyaje? Angeambiwa na mtu wa Mungu, lakini hakujua na akawa na mabishano. Lakini akaambiwa, Bwana amenionyesha, Bwana amenionyesha. Twende hapo hapo Wafalme wa Pili 8:11. Wafalme wa Pili 8:11. Maandiko yanasema, Elisha akamwambia, enenda umwambie, bila shaka atapona. Huo ni mstari wa 10. Lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka atakufa. Akamkazia macho, 11, hata akatahayari, na yule mtu wa Mungu akalia machozi. Hazaeli akaangaliwa, akakaziwa macho na Elisha, kiwango cha Elisha kulia machozi. Hakumwangalia tu na macho ya mwili, alimwangalia katika roho, akaona maisha yake baadaye. Hazaeli akasema, Bwana wangu nalilia nini? Akajibu, kwa sababu nayajua mabaya utakayowatenda wana wa Israeli. Utazichoma moto ngome zao, utawaua vijana wao kwa upanga, utawasetaseta watoto wao wachanga, na wanawake wao wenye mimba utawapasua. Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mimi niliyeumbwa tu hata nifanye jambo hili kubwa? Badala ya kuuliza itakuwaje haya yaniondoke. Hazaeli akasema, lakini mimi mtumwa wako ni nani? Mtu aliyeumbwa tu hata nifanye jambo hili kubwa. Elisha akajibu, Bwana amenionyesha ya kwamba wewe utakuwa mfalme juu ya Shamu. Ndipo akamwacha Elisha akarudi kwa bwana wake.
Alipoambiwa utakuwa mfalme, Biblia inasema ndipo akamwacha Elisha akarudi kwa bwana wake. Hakujua kujiliwa kwake. Ugonjwa wa Benhadadi umemsababisha kukutana na mtu wa Mungu, kukutana na nabii, kukutana na unabii. Kujiliwa kwake ndiko huku, ajulishwa habari ya yeye kuwa mfalme, lakini kuna giza. Akishafanyika tu mfalme wa Shamu, kuna giza linaloonekana lililosababisha mtu wa Mungu aliye, lakini hakutaka kumuuliza, mimi Hazaeli ndiyo nitakapokuwa mfalme, nitafanyaje ili haya yaniondoke? Biblia inasema aliondoka akamwacha Elisha. Sikiza. Ndipo akamwacha Elisha 14, akarudi kwa bwana wake, naye akamwambia, Elisha alikuambiaje? Akajibu, aliniambia ya kuwa bila shaka utapona. Ikawa siku ya pili yake, akatwaa tandiko la kitanda, akalichovya katika maji, akalitandaza juu ya uso wake hata akafa. Na Hazaeli akatawala baada yake. Kumbuka aliyoambiwa na mtu wa Mungu Elisha, hayo hayo ndiyo yaliyokuja kukamilika. Hayo hayo ndiyo yaliyokuja kutendeka. Maana angalijua habari za kujiliwa kwake, angalijua habari za kile ambacho kinachoendelea, angalijua ni yapi yako mbele yake, giza hili lingeondolewa. Angalijua kujiliwa kwake, giza hili likiondolewa. Lakini ukisoma Wafalme wa Pili kule 15, sura ya 15, yale yale aliyoambiwa yanakuja kukamilika, lakini hakujua wakati wa kujiliwa kwake. Angemuuliza mtu wa Mungu, ndiyo nitakuwa mfalme, haya sitaki yafanyike, nitafanyaje ili yaondoke? Ndivyo ilivyo siku ya leo, mpendwa mpenzi wa Mungu, jua kujiliwa kwako unapohudumiwa, unapounganishwa na mtu wa Mungu, unapounganishwa na unabii, unapounganishwa na ufunuo, unapounganishwa na habari za maombi, taka sana kujua pale baadaye patakuwaje. Biblia inasema hawana akili wapate kujua mwisho wao jinsi ulivyo. Je, wewe umetaka kujua mwisho wako ni namna gani? Umetaka kujua yapasayo amani katika maisha yako? Mpendwa mpenzi wa Mungu, Kristo anaulilia mji, maana mji ulikosa kujua majira ya kujiliwa kwa huo mji. Na wewe mpendwa mpenzi wa Mungu, majira yako ya kujiwa ni muda huu. Fahamu, elewa muda huu, elewa majira yako ya kujiliwa kwako, ili upate kuwa na hatua na upate kutembea katika huduma na upate kutimiza huduma kwa kutenda mazuri, si kwa kutenda mabaya. Usitimize huduma kwa kutenda mabaya, usitimize unabii kwa kutenda yasiyofaa, usitimize ndoto na maono kwa kutenda lisilompa Mungu sifa, lisilompa Mungu utukufu. Bwana akubariki mpendwa, unapozingatia habari ya kujiliwa kwako, habari ya neno la Mungu lililokuja katika maisha yako. Bwana akubariki na Bwana akutende mema. Amen. Amen. Asante.